Naam, turejelee masuala ya elimu. Walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Trans Nzoia wameandamana mjini Kitale wakitaka serikali ya kitaifa kupitia tume ya huduma kwa walimu TSC kuwapa kandarasi za kudumu, wakisema wamechoshwa na kufanya kazi kwa mazingira yaliyopo kwa sasa, hasa mishahara duni. Wakiandamana mjini Kitale wakiongozwa na mwakilishi wa kina mama katika chama cha KUPPET Immaculate Cheserem, walimu hao wanasema kwamba wamekuwa wakipitia hali ngumu kazini na hawapo tayari kuendelea na hali hiyo.
Walimu musilale.
Gharama ya maisha imeenda juu, wako na watoto, wako na madada, ndugu ambao wanawategemea. Hawa ni walimu ambao walisoma na walisoma kama walimu wengine. Kwa hivyo maslahi yao kukuwa confirmed lazima ihakikishe imetimiwa na serikali.
Hiyo pesa 17,000 hata haiwezi tosha mwalimu kwenda shuleni na kurudi kila mwezi. Kwa hivyo tunataka kuuliza the Teacher Service Commission na kuwa inform kuwa on 5th January, on Monday 5th January, intern teachers will not report to school.
We have parents who depend on us. We have kids, our siblings still depend on us. Others have kids who are going to school. We don't want this kind of intimidation.
The sponsor wamechukua mabibi.
Yeah. Some of us are not married because we don't have money to marry. Kindly, the government, can you give us the confirmation as
Not wait anymore because we can't wait while they are eating the budget. Yes. They can't eat the budget while we're waiting. Yes. No confirmation. No. No confirmation. No.
This is servitude, to say the least. And when you ask the president, he'll tell you he has employed about 76,000. But this is servitude.
Yes.
A teacher goes to the university for 4 years to be paid 17,000.
No.
This one cannot take place.
Naam, tukitoka magharibi tuelekee katika eneo la